أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, nitumie fursa hii kuzifasiri aya hizi, halafu baada ya kupata imani kidogo na mafundisho, halafu tuelezane nini cha kuelezana. Mwenyezi Mungu anatuhimiza, anasema nitajeni, nikumbukeni, nami nitakukumbukeni. Nishukuruni wala msinikufuru. Enyi waumini wa dini ya Kiislamu, jisaidieni mambo yenu kwa kusubiri na kuswali. Hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wasubirifu. Wala usiseme walokufa katika kuitetea dini ya Mungu wamekufa moja kwa moja total, bali wamekufa kimwili, lakini kiroho wako hai na Mola wao mkarimu anawaruzuku. Hakika tutakuonjeni kwa chochote mitihani mtapata, hofu na njaa na upungufu wa mali na vifo kukithiri na matunda kupotea, lakini bado wape bishara wenye subira. Aya ya mwanzo kabla ya pili yake imehusia subira, na hapa akaongeza tena wapewe habari njema wasubirivu wavumilivu.
As-sabr wa tahammal, ambao kwamba watakapopatwa na mitihani, wakisibiwa na misiba, wao husema sisi ni wake yeye Allah, sisi ni kwa ajili ya yeye Mwenyezi Mungu, na kwake sisi tutarejea. Watu hao wapo katika rehema na sala na uongofu wa Mola wao, na watu hao ndo watu wameongoka. Aya hizi zinatutaka tuwe na subira. Tumepata faida kwa aya hizo ambazo zipo katika Suratu Baqara katika juzuu ya pili, sayaqulu sufaha. Sasa basi Waislamu, tunatambua hivi sasa bado Mwenyezi Mungu ametuonja tena duniani, au bado mtihani haujaisha wa COVID-19 coronavirus. Haya ni maradhi ambayo yana athari kubwa, yanateremsha uchumi. Tunaona matajiri ambao walikuwa wakisaidia hivi sasa hawawezi tena, biashara zao haziendi. Hadha ibtilaya min Allah, haya ni majaribio makubwa. Bala'un min rabbikum, ni mtihani mzito kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu huwa ana tabia ya kuwaonja watu na watu wasubiri. Mwenyezi Mungu anawaambia Bani Israeli, akawaambia mambo mengi. Kumbukeni kile kipindi mlivyokuwa na Firauni, yasumunakum su'al adhabi, akikuteseni nyinyi kwa adhabu za kila namna. Yudhabihu abnaakum, akiwa anawachinja vijana wenu wa kiume. Wayastahiyuna nisaakum, akiwapumzisha vijana wenu wa kike. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, na katika hilo, katika society yenu, katika mujtamaa wenu, katika maisha yenu, ulikuwa ni mtihani mkubwa, ni majaribio makubwa kutoka kwa Mola wenu mpenzi. Mwenyezi Mungu ni haki yake kuleta mitihani, na sisi kama waja ni haki yetu kusubiri juu ya balaa. Na ipo hadithi Mtume akisema, fa idha ahabba Allahu qauman au idha ahabba Allahu qauman fabtalahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwapenda watu mara nyingi anawapa mitihani, anawajaribu, anawaonja. Kwa hiyo watu ni haki yao kusubiri katika mitihani mbalimbali, ndugu zangu wapenzi katika imani. Kwa hiyo hivi sasa tunarejea tena tukumbushie zile dawa za coronavirus. Mbele yangu nimebeba zile dawa ambazo zinasaidia kuondosha maradhi ya corona. Naona maradhi haya hayajaisha, na baadhi ya nchi unakuta kana kwamba zinarudi upya. Waliwekwa lockdown, mara wakawekwa tena. Tunamwomba Mwenyezi Mungu sisi mpaka yaishe maradhi haya, tusije na sisi kuwekwa katika hali ya namna hiyo. Ni mtihani mzito sana, ni mtihani mzito, lakini bado watu wanaumwa, watu wanakohoa, na tunapata simu mbalimbali, na hizi simu ndo zimesababisha tena turejee katika zile dawa zetu. Coronavirus ni maradhi ya mapafu yanapata shida sana, lakini pia na koo kama inawaka moto. Sasa basi, ni maradhi ambayo hata dawa hizi za asili zinasaidia sana. Dawa ya mwanzo ambayo tumeitengeneza ni dawa ambayo ina menthol, ni dawa ambayo ina nini hii tunasema, ina zanjabil, tangawizi, ina karafuu, ni dawa ambayo ina asali, ni dawa ambayo imewekwa mpaka alkasusi, ni dawa ambayo imechanganywa vitu vingi sana ndani yake. Ni dawa ambayo unapoilamba imekaa mfumo wa asali, unapotoa kuilamba, hata kama una mafua makali kiasi gani, kwanza unaona inafungua pua zote Ni dawa ambayo mpaka katika chesti kinatanuka, kinakuwa kina nafasi kubwa sana. Ni dawa ambayo ukila hata koo inawasha inapoa. Ni dawa ambayo mutanafus, yule ambaye anapumua lakini kwa shida, basi hii dawa ya Swadiria inamsaidia. Kwa hiyo dawa hii tunawatakia maisha mema wale ambao wamesibiwa, na iko na picha mtu ambaye kama kana kwamba anasumbuliwa na mafua makali, na korona nayo halikadhalika ni hivyo. Kwa hiyo hii ukiitumia inasaidia, na ule ukali wake wa vitu, basi tuna imani hata vijidudu vingi na viua, kwa sababu hii tulitengeneza mpaka kifua kile cha mshipa. Ni dawa ya kulamba tu hivi, inaingia inafungua sana, testi yake ni kubwa sana ikiingia katika chesti, na pale utakapoionja dawa hii kwanza utaiamini, alafu inastarehesha automatically. Hata mimi binafsi nikiwa na matatizo ya vifua, mafua, basi huwa mara nyingi ni dawa hii. Japo ina sifa nyingine pia, ina tabia kukomaza memory kichwani kutokamana na material yake ambayo imetengenezwa. Ni dawa ya suna. Dawa hii hakuna hata dawa moja ya Kiswahili. Dawa ya pili ambayo hii nayo ni dawa ya mgando. Ni dawa iko hivi, mara nyingine inakuwa ya njano, mara nyingine inakuwa hivi kama majivu. Hii ni dawa tumeiweka kwa ajili ya maumivu ya viungo joint, lakini jinsi ilivyo inatibu mafua. Ukichukua kidogo tu ukiweka puani au ukiweka katika koo yenye kuuma au katika mapafu ukapaka kwa nje, inapenya mpaka ndani. Ukiweka puani muda huo huo unaisikia jinsi gani inavyoingia puani. Basi na hii jinsi ilivyokuwa na mvuke mkali dawa hii, basi vile vile inafaa sana kwa maradhi haya ya COVID-19, itakusaidia sana. Lakini dawa nyingine ni dawa hii. Hii sasa ndo kabisa ndo master wa hizi dawa. Ndo master wa hizi dawa za coronavirus. Dawa hii automatical ni dawa ambayo jinsi muundo wake ni kuchemsha maji ya moto yachemke sana kama lita 2. Halafu ukishachemsha lita 2 unatia mle kwenye maji ya moto kweli kweli, na wewe unatoa nguo zako zote, unachukua shuka zito, unainama kwenye yale maji ukiwa umeweka vijiko viwili vya dawa, unakoroga kwa utaratibu usiungue. Halafu ule moshi wake unauvuta uingie ndani kama mvuta sigara, unavuta hewa ndani, inaingia kwenye mapafu. Kwanza utaona utatoka jasho kubwa, na hii ni dawa nzuri sana kwa kufusha. Utaona hatimaye kutokamana na hali jinsi ilivyo, utaua bakteria wengi, na hata kama una malaria, una typhoid, so inakutoa jasho, basi pia ni tiba nzuri ya kujitibu kwa njia ya mvuke, pia inafaa sana. Hii pia ni ya kufusha au Kiswahili chingine kujifukiza, lakini hii kujifukiza kwake hii ni kali hasa. Hii hutumii kwenye maji, hii makaa ya moto. Hii makaa ya moto nayo ukiichoma, unavuta ile hewa ndani, unafungua na macho, utaona kwanza kama una tabia ya madonda ya tumbo ambayo unakuwa na uric acid, tumbo linajaa, basi utacheua grrr, au hata ukiwa una sihiri utacheua au utakohoa. Sasa usiache kutoa mpaka ule ukoozi uishe. Ule ukoozi ukiwa unakohoa juu ya dawa hauko salama. Sasa imeongezewa karafuu maiti sana, ni dawa nzuri sana, nayo unajifunika shuka. Kwa hiyo hizi dawa hizi zinasaidia katika maradhi. Kile kipindi cha corona tulizitumia sana na baadhi ya watu walitupa majibu mazuri, lakini pia ni dawa utashangaa zimeandikwa pia matatizo ya kishetani. Kwa hiyo kwa kinga, hasa nyie mnaoishi nchi za Ulaya, nchi za baridi, South na wapi, mlokuwa katika lockdown, agizeni namba zetu ndio hizo zinazopita, utaziona zinapita mara kwa mara. Basi dawa hizi utapata pisi kama hizi 4 insha Allah biidhnillahil karim. Tunatarajia na ukizipata hizi biidhnillahil karim ni zitakusaidia, kwani mara zote kinga ni bora kuliko tiba. Ni vizuri ukachukua pisi hizi, kama utachukua mara tatu yake mara 4, kwa sababu wala hazina bei hivyo. Dawa zenyewe ni za bei ya kawaida sana. Kwa hiyo hata ukiwa Mtanzania unaweza ukachukua. Zinasaidia kuondosha majonzi, zinaponya vifua, zinatibu mambo mengi. Labda nikuoneshe, nikutajie kwa haraka haraka, nikusomee yale ambayo yanatibiwa. Kama hii ambayo tumesema ni muhimu zaidi, hii ni dawa nzuri yenye kutibu kwa haraka sana kifua, mafua, huzibua mirija Na kupunguza na kupumua vizuri, na kwamba husaidia pumu pia. Kwa hiyo pia mtu wa pumu itamsaidia na matatizo ya koo itarekebisha. Lakini dawa nyingine hii pia ni dawa ya asili ya kutibu maumivu makali ya misuli, miguu kuwaka moto, ganzi, maumivu ya kichwa, mafua makali na magonjwa yoyote ya maumivu ya mwili. Kwa hiyo bado utapata faida ya kutibu COVID, lakini kama una kiuno na mgongo dawa yake ni hii hii. Lakini dawa nyingine hii tunaambiwa hutibu kichwa kinachouma sana, hutuliza moyo wenye hofu haraka, hutoa sihiri rohoni, ndio ile kutapika sasa, hufukuza majini pia haraka na kutoa ndoto mbaya. Ni dawa nzuri mno, pia hutapisha uchawi, lakini bado muundo wake inasaidia sana maradhi hayo ya mfumo wa hewa ya korona. Dawa nyingine hutoa jini mahaba kwa haraka, lakini hutoa uchawi, hutoa uchovu mwilini. Hii hutoa uchovu mwilini pia. Basi watu wengi pia wameishukuru dawa hii kwamba imefanya vizuri. Nisitowilisha wakati, ilikuwa ni taarifa fupi baada ya kuona simu mbili tatu zinaingia, bwana mimi naumwa, sijui nahisi ni corona, bwana nimeona kama watu watatu wanne, hali imekuwa chafu, hali ya hewa nje huko, na hata hapa kwetu pia wanatupigia pigia simu. Sasa kama ni malaria, kama ni typhoid, au kama ndoo hiyo, au kama ni mafua ya kawaida, inshallah kheri, dawa hizi zitakusaidia. Karibuni. Anasema kazi na dawa. Mara nyingi tunahubiri dawa na dawa, dawa pamoja na dawa, kwa sababu Uislamu ni sekta zote zote, insha Allahu kheri. Nikutakieni mchana mwema, nikutakieni machweo mema. Wajazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.